Okay, bwana mambo vipi?
Da, niko fresh mwanangu, kama kawaida mwanangu.
Kama kawa. Leo tumekuita hapa
Mm.
kwa ajili ya interview kidogo kuhusu swala la sanaa, maana tumesikia unajishughulisha na sanaa ya uigizaji.
Ndio.
Sasa tumekuita hapa tupate mawili matatu kwamba sanaa yako ipoje na una uongozi gani na sanaa yako unaiendeleza sehemu gani na mmefikia wapi na mnatarajia kutoa nini kwa watu ambao wanawafuatilia. Sasa tulikuwa tunaomba ushirikiano wako katika swala zima la nini la interview hii. Tunaomba majina yako tafadhali.
Kwenye majina yangu ambayo natumia, kwanza nashukuru kabisa ndugu mtangazaji kwa kupata bahati leo kunioji na kupata bahati kufanya interview kama hii, kwa sababu ni wachache ambao wanaopataga bahati ya kufanya interview, lakini walio wengi unaweza kukuta wengine hadi wana majina kupata interview imekuwa ni kipengele. Kwa hiyo kwangu mimi cha kwanza nashukuru kwamba nimepata hiyo bahati, lakini pia nimepata bahati mtu akunioji kwamba kutaka kujua kwa kile ninachokifanya au kwa vile ninavyotaka kuvifanya, umeona hapo hususa kwenye mambo ya tasnia hii ya sanaa au kwenye mambo haya ya sanaa.
Yeah, ndio,
Kwa majina kabisa hapo naitwa Abdalla Salum Lwambo, ila kwenye mazingira ya mambo ya sanaa, tasnia ya sanaa, jina nalotumia natumia jina la Mnyabo au unaweza ukaniita director Mnyabo.
ndio,
So tukisema tuizungumzie sanaa ya uigizaji kwa upande wa kwangu mimi, sawa.
yeah, sawa sahihi.
Sanaa nimeianza muda sana, nimeanza muda takriban, inawezekana ikachukua sikusei bai hata miaka 2, lakini unajua haso za sanaa jinsi zilivyo, zilivyokuwa na changamoto yake, lakini ndani ya miezi 2 hiyo nimepata bahati pia kwamba mwaka huu kwamba nimepata bahati ya kuanza kutoa kazi zangu, lakini pia kwamba anachowezekana kusema kwamba katika kazi zangu hizo ninazozitoa sio nyingi, kwa sababu unajua mtu ukiwa kitu unakitafuta, kuna wenyewe wanakuambia kama kitu ambacho unachokitaka kwanza kuna kukitafuta, umeona ni kwamba ujue, alafu cha pili kuna kujifunza kwenye kile unachokitafuta, cha tatu kuna ile sasa kwamba kutekeleza utendaji, umeona.
Yeah, yeah,
Kwa hiyo katika hizo engo zote mimi nimeshapitia tayari, nimejifunza, lakini baadaye katika mazingira ya kujifunza pia nikaja nikaelimika, kwa sababu nikizungumzia kuelimika maana nazungumzia miongoni mwa changamoto ambazo zipo kwenye sanaa. Kwa hiyo kiujumla, yani kwenye tasnia ya sanaa najua vitu vingi sana, najua vitu vingi sana, lakini pia kwenye kujua vitu vingi nisiongee sana, kwa sababu sanaa wigo wake ni mkubwa, na hata kama nikisema niendelee kuelezea tunaweza tukafika kesho, ndugu mtangazaji, japokuwa una shauku na unataka kuyajua mengi kuhusu mimi, lakini pia eh, mm,
yeah. Ah, sawa sawa. Sasa toka sanaa yako imeanza mpaka sasa, kuna yapi ambayo unataka kutueleza au tuseme una yapi haswa katika swala lako utekelezaji wa masuala ya sanaa ulipofikia?
Sawa sawa, kwenye mazingira ya kusema kwamba kwa katika mazingira ya sanaa kwa level nilizofikia au katika mazingira ambayo nataka kuja kuyafanya hapo mbeleni, cha kwanza nachowezekana kusema kwamba mimi nimejipanga, mimi nimejipanga na timu yangu yote, na kwenye mazingira ya kujipanga, na maana sio kujipanga kuongea.
Yeah,
Unajua kuna watu wengine wanaongea, umeona hapo, lakini mimi siongei. Mimi nataka nifanye vitendo, na mimi sio kusema nafaa eti nataka nifanye, bali mimi ninafanya, ila isipokuwa kwamba kuna watu naamini kwamba wanawezekanika kwamba huenda wakawa labda wakuamini, umeona hapo. Lakini mimi sitaki kwamba tubishane kwa mdomo, then sio kama unajikuta kabisa ni unaweza. Mimi nawezekana nikakwambia tu ingia mtandaoni, ukiingia tu pale ukiandika YouTube, ukiandika Temeke Talent, sio kazi zangu utaziona na utaniona jinsi gani nilivyo perform. Mfano ukiingia TikTok ukiandika tu pale Mnyabo Film, kazi zangu utaziona. Kwa hiyo sina haja ya kubishana na wewe ambao kwa mtu ambao unataka tu mtaani au labda katika mazingira tu ya interview kama hivi, labda ukija ukihojiwa, labda uanze kubishana kwamba wewe unajua yule hivi na hivi hivi na hivi. Mimi huwaga sinaga hivyo, isipokuwa mimi nachoangalia kwamba.